Inna fil jannati ghurafan, hakika katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna madaraja ya juu, madaraja ambayo tura dhuhuruha min butuniha wa butunuha min dhuhuriha, nje yake inaonekana kwa ndani na ndani yake inaonekana kwa nje. Maneno haya yalivyoelekezwa kwa wale ambao wanakimbilia mambo ya kheri, ambao ni sahaba, wakalielekeza swali moja kwa moja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, liman hiya ya Rasulullah, ni kwa ajili ya nani ghurafu hizo ewe mjumbe wa Allah? Akataja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, liman ataba alkalama, mtu ambaye ameyafanya kuwa ni mazuri maneno yake. Anapozungumza na waja wa Allah hazungumzi isipokuwa yale ambayo ni mema. Anapozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala anajikurubisha kwake kwa yale ambayo ni mazuri, siyo yule ambaye kila wakati anatafuta ni lipi la fitna ambalo liko ndani ya mji ili aweze kulibeba na kulieneza aendelee kuwasha moto wa fitna. Hapana, huyu siye katika wale ambao wameandaliwa ghurafu hizo. Maisha ya mja mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala yana malengo, na hakuna malengo makubwa ya maisha ya mu'min zaidi ya kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ridhaa hizo za Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa sababu zake ambazo zitatufanya tuzifikie ni pamoja na kuwa wa kweli katika mazungumzo. Hakuna jambo ambalo litawaingiza watu katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi mno kushinda yale ambayo makosa ambayo yamechumwa kwa kupitia ndimi zao. Ulimi ukitumika vizuri ni sababu ya kuzipata ghuraf zilizoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ulimi wako ukiutumia vibaya ni sababu ya kuzikosa ghuraf zilizoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.